يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. طاق الهدى لمرآك نارا تكويني، هانا الردى للقاك يا نور ديني. كل يوم جرحه بات يدميني، فيه قد طاب النداء قم يا مهدينا.
Inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Samahati Sheikh, as-sada al-ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Katika majlis ya jana na ya juzi yalikuwa mazungumzo yetu yakituelezea nafasi ya mwanadamu katika maumbile haya. Tukamuona mwanadamu ni khalifa katika hii ardhi, na ukhalifa huu wambebesha yeye majukumu na malengo. Kwa hivyo yeye uko hapa kwa ajili ya malengo. Tukamuona mwanadamu huyu ambaye ni khalifa amepatiwa amana na Mwenyezi Mungu, na amana hii pia yamuongezea mwanadamu majukumu na malengo katika kuilinda na katika kuitekeleza amana kama hii ambayo alipatiwa kupitia ahdi niliyoizungumza jana na kupitia mithaq. Huu ni msingi wa kwanza tumeubuni. Msingi wa pili, tukamuona mwanadamu huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi hii katika maumbile kama khalifa na akambebesha amana kwa ahdi na mithaq. Maumbile yake hayako sawa na viumbe wengine, kuanzia malaika mpaka kuteremka kwenye hayawani. Mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwa amemleta hapa duniani kumpa mtihani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, alimtengeneza maumbile yake kupitia unsuri mbili, ile tulioiita qabdhatun min turab wa nafkhatun min ruh. Qabdhatun min turab ni upande wa kimwili unaotokana na ardhi, wamvuta mwanadamu kumleta chini, kumleta asfala safilin. Na nafkhatun min ruh ni ile ruhu ambayo ameingizwa na Mwenyezi Mungu, na ile itukuzie malakuti samawati yamkue, yamvuta mwanadamu kumpandisha wapi? Juu. Upande wa ruhu yake ukiweza kujikusanya na majeshi katika vita kupambana na upande wa kimwili, pale ndipo anapofika akawashinda malaika, na ndiyo akastahiki kusujudiwa na malaika. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu alipomweka katika mashindano Nabii Allahi Adam na malaika. Malaika walimkosoa Adam kama mwanadamu wakimtizama upande wa qabdhatun min turab.
Mwenyezi Mungu akawaonesha kwamba huyu ana nafkhatun min ruh, na hii nafkhatun min ruh ikitumika sawa atawashinda nyinyi. Na ndipo walipoingizwa kwenye mashindano wakashindwa malaika. Ndipo Mwenyezi Mungu akawaambia usjudu li Adama. Na pale narudia, aliyesujudiwa si Adam kama Adam. Pale uliosujudiwa ni ubinadamu ambao ulitumia akili ukaushinda mwili. Kama vile aliyepewa ukhalifa si Adam kama Adam, bali ni ubinadamu ulioakilishwa na Adam pale. Na aliyepewa amana ni mwanadamu aliyeakilishwa na Adam pale. Na aliyeshindanishwa na malaika ni ubinadamu ulioakilishwa na Adam pale. Na aliyeshinda ni ubinadamu unaoongozwa na akili. Ndipo akamwambia msujudieni. Fasajadu, malaika wote wakapiga saluti. Ibilisi pale akaanza matatizo yake, akamtazama adui yake, akamtengeneza mwanadamu kwamba ni adui. Na siku zote katika vita ni lazima ujue zile wanazoziita niqatu dhaaf, zile weakness ambazo anazo nani? Adui yako. Sasa Ibilisi akaiona ile inayoitwa qabdhatun min turab, ambayo yaongozwa na nafsi. Mwenyezi Mungu aliyotuambia wana'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, pale ndio fawaswasa lahuma shaitan. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kwamba huku kwenye ardhi mwanadamu aja kupambana na nafsi yake na aja kupambana na Ibilisi, na Adamu huyu aliyeumbwa hana experience kama wanavyoeleza baadhi ya maulama. Kwa sababu leo ukimuondosha Nabii Allahi Adam, kila binadamu azaliwa akiwa mdogo, anza nutfa, ikawa alaka, ikawa mudgha, sio anaingia matumboni, ni tone la manii, likawa ni kipande cha damu, kipande cha nyama, akaja paka akamaliza maumbile yake kamili katika matumbo kwa miezi 9, akazaliwa. Amalizapo kuzaliwa pia hukua, ana stages apita mpaka afike miaka 15 kama ni mtoto wa kiume, ndio Mwenyezi Mungu amuingiza katika marhala ya taklif, ile wana sharia wetu wa kifikihi waiita albulugh. Kile kipindi cha kabla ya bulugh kinaitwa ni marhalatu iktisabi alkhibra, marhalatu at-tajriba. Ni marhala ya wewe kupata uzoefu katika maisha, kupata tajruba, kuiva kiakili mpaka ufike wakati ile akili ambayo Mwenyezi Mungu haitaka kuwasiliana nayo kisheria haijawa tayari. Haipa muda wa miaka 15 au miaka 9 au 10 au 11 kwa upande wa banati. Sipo katika bahthi ya kifikihi, ninapopataka kuna kipindi kinapitiwa. So Mwenyezi Mungu haitaka akili, hautaki mwili. Alipoiumba akili aliambia, sijaumba kiumbe bora kama wewe. Wewe ndio nakuamrisha, aiambia akili, na wewe ndio nakukataza. Na wewe kwa ajili yako wewe akili ndio nitaingiza watu peponi, na kwa ajili yako ndio nitaingiza watu motoni. Kwa hivyo akili ndio inayotakikana, inataka kupewa nafasi ipate uzoefu. Nabii Allahi Adam alipoumbwa, ameumbwa ni mtu mzima kamili, hakupita marhala ya ujana. Mungu amemuumba tayari ni insan kamil. Sasa baadhi ya ulama wasema ile janna aliyoambiwa udkhul anta wa zawjukal janna, ile ni bustani kwa maana ya tuite mahdi, kama mlezi, kama mazingira ya kumlelea Adam apate experience, apate uzoefu kabla hajaletwa kwenye dunia kuingizwa kwenye marhala ya taklif Na kupewa sharia kuongoza umma. Na akatakikana kidogo amjue Ibilisi ni kiumbe aina gani kwake. Akaingia kwenye janna. Nabii Allahi Adam alikuwa ana ile wanaoiita safa nafsi. Mtoto mdogo ukimtaamali katika kuishi naye, wataamalini watoto wenu majumbani, anapokulia hajui mambo ya kusema urongo, kila kitu anasema kweli, mpaka umzoezeshe kusema urongo. Hajui masala ya kujieleza kinyume na alivyo. Asikia kula yeye ataka kula tu, hajui kuna wageni hakuna wageni, ni time ya kula si time ya kula, hapa panaliwa hapaliwi, yeye atararua tu. Hajui mipangilio ambayo itakuja kumkontroli yeye kujieleza vile alivyo. Hii ndio tunaita basatatu nafs, ajieleza vile alivyo. Leo tunaambiwa tunaishi katika ulimwengu wa shafafia, transparent, uwazi, sio? Hakuna kiumbe mwenye uwazi kama mtoto. Sasa maulama, baadhi ya maulama, toba hizi ni rai zina mijadala mirefu. Baadhi ya ulama wasema kwamba Nabii Allahi Adam pale alipokuweko kwenye janna ilikuwa aishi katika marhala ya safau nafs, hajui kama kuna kitu kudanganyana. Kila anayekuja yeye ampokea, huyu yuko kama mimi, anadhihiri vile alivyo. Lakini Iblisi akaja akadhihiri kwa Nabii Allahi Adam sivyo alivyo, na akamteleza Nabii Allahi Adam. Taban ni maasi si maasi, hii ni mada nyingine. Aliasi Adam ama hakuasi? Baada ya pale ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Adam alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam, akamwambia sasa nenda katika maisha ya dunia, kunaanza mapambano. Binadamu analetwa duniani na mitume waletwa kumsaidia. Haya niliyazungumza jana. Sasa leo nataka kuingia katika masala yanaitwa as-salahu wal-fasad, ambapo malaika walipopewa habari kwamba kwataka kuumbwa kiumbe aletwe katika hii dunia apoe wadhifa wa ukhalifa, wao wajua kwamba lengo la kuumbwa ni kuleta salah. Nitakuja kuifasiri salah ni nini. Walipomuona mwanadamu ana qabdhatun min turab, na qabdhatun min turab huu mwili ndiyo matimbuko ya fasad, ndipo wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha. Mungu akawaonesha kwamba la, uko upande wa salah pia katika huyu kiumbe. Sasa huyu binadamu upande wake wa kiruhu, upande wake wa kiakili ndiyo matimbuko ya salah, na upande wake wa kimwili na upande wake wa kinafsi ndiyo matimbuko ya nini? Ya fasad. Thaura inaanza hapa, mapinduzi yanaanza hapa. Ukitaka kwa lugha ya karibu, Karbala inaanza hapa. Karbala iko ndani ya kila mtu. Pale tunaposema kullu yaumin wa kullu ardhin, hapa ndani kuna ardhu Karbala, kuna maaraka, kuna mivutano, kuna vita vinaendelea hapa ndani. Kuna Hussein alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, na hapa ndani upo Yazidi. Ukitaka tuzungumze kwa misamiati ya Karbala, ukitaka tuzungumze kwa misamiati ya nyuma zaidi, hapa ndani kuna akili na jeshi lake, na hapa ndani kuna nafsi na nini Na jeshi lake, na wote wanasimamisha bendera na majeshi wanataka kupambana. Vita vapiganwa ndani yako. Niliwaambia jana, hivi ndio vita vikubwa. Na ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alipowaambia masahaba watoka katika vita, wengine wameuawa, wengine ni majuruhi, wataabani. Khutba ya kwanza ya kuwapokea hawa, Bwana Mtume awaambia, nyinyi mumerudi kutoka kwenye aljihadul asghar na mwaelekea sasa katika aljihadul akbar. Wakashtuka masahaba, waambia nyinyi mnatoka kwenye jihadi ndogo, sasa mwaelekea kwenda kwenye jihadi kubwa. Wajiuliza, jihadi ndogo wenzetu wamekufa, wameuawa. Jihadi ndogo wenzetu majuruhi. Vituko tulivyoviona katika vita hali ile, ikiwa yale ayaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aljihadul asghar, fa kaifa aljihadul akbar, itakuwaje? Wakashtuka, kila mmoja amesimamisha masikio yake asubiri kujua hiyo jihadul akbar. Wakamuuliza, ya Rasulallah, wamal jihadul akbar, ni ipi hiyo jihadi kubwa? Akawaambia, jihadun nafs. Tizama, misamiati ni muhimu sana, tuifasiri vizuri sana. Jihadi ni vita. Jihadi ni majeshi mangapi? Mawili. Hakuna anayepigana jihadi peke yake. Kwa hivyo jihadun nafs ni kwa maana vipi utaunda jeshi lako likiongozwa na akili ndani, likiongozwa na mitume nje ambao tumewaita ni aqlun min al-kharij, kupambana na jeshi la wapinzani linaoongozwa na nafs na shahawat na hawa, na nyuma linatiliwa nguvu na kina nani? Na Iblis na shayatin minal jinnati wan nas. Ile anayotuambia Mwenyezi Mungu, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas. Hapa ndipo panapoanza jihadi, hapa ndipo inapoanza Karbala. Sasa hapa inapokuja dola ya akili na majeshi yake ikafaulu kusimamisha bendera yake, ndipo kunapofaulu kusimama kitu kinaitwa salah, ambao ni kulinda maisha, kutokuwa na umwagaji damu, kuamirisha ardhi na yale malengo kama makumbuka niliyazungumza ya khalifa. Tumesema alipopoa ukhalifa amepoa majukumu. Katika majukumu aliyepewa ni islahul ardh, kuleta salah katika ardhi. Katika majukumu aliyepewa ni i'marul ardh, kuiamirisha ardhi. Katika majukumu aliyepewa ni hifdhul hayat, kuhifadhi maisha na kuendelea mpaka mwisho. Akili ikisimamisha bendera yake ikashinda katika vita hivi, ndipo wanapobadilika yule aliyeshinda kwenye vita hivi na mwenzake mwingine na mwingine, wanakuja kuungana, wanakuwa ni jeishu salihina, ambalo Mwenyezi Mungu atawarithisha ardhi siku ya Imamu Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Simaisoma ile aya, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wanaj'alahum a'imma wanaj'alahumul warithin, sio wale watakaokuja kuirithi ardhi. Aya nyingine nakwambia nini? Wa anna al-ardha lillah, ardhi ni ya Mungu. Atawarithisha nani? Ibadiya as-salihun, watakao kuja kurithi ardhi siku ya mwisho, al-yaumul maw'ud, ni ibadi as-salihun, ni waja wangu wenye salah. Wenye salah nimekwambia ni nani? Ni kila aliyesimamisha bendera ya akili ndani ya mwili wake akabadilika yeye akawa ni unsurun salih, na mwingine akawa ni unsurun salih.
Na watatu na wanne, kukikamilika jeshi la salihin, Mungu atawarithisha ardhi. Sasa kitu kinachotakikana ndugu yangu, vita vyetu va kabla ya leo na leo, na nitakuja kuzibainisha, sisi tunakimbilia kuunda jamii ya salihin, na hii ndiyo maana ya intidharul imam. Katika maana makubwa ya kumngojea al-Imamu al-Muntadhar ajjalallahu ta'ala farajahu sharif,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ni kila mmoja katika sisi aanze jihadi. Jihadi anza sasa. Imamu akija kazi imekwisha. Juzi mmoja katika maulamai wakubwa ameandika makala, nimeyasoma katika website ya Manar, akizungumza, na haya ni masala muhimu, natoka tu kidogo kwenye mada lakini yanatufaidisha, yanaingiana hapa. Asema ukipitia riwaya zinaozungumzia wakati wa kudhihiri Imamu Zaman, ukizisoma kwa vizuri, kuna baadhi ya riwayat zasema hakuna tauba baada ya kudhihiri imamu. Kuna baadhi ya riwayat zasema hakuna tena nafasi ya tauba baada ya kudhihiri nani? Imamu. Afungua mjadala, asema ni tauba gani hii? Tauba ina alaka na Mungu, vipi itafungwa mlango wake? Asema mafuhumi ya tauba hapa haimaanishi tauba ile tunaoifikiria sisi, waliyadhu billah, mtu amekunwa tembo alafu akarudi kwa Mwenyezi Mungu akaamua kufanya tauba, mtu amezini, mtu madhambi haya ya kawaida. Anasema maana ya tauba, natumia lugha aliyonena yeye, ni i'adatu tamaudhu. Hakuna nafasi ya tamaudhu. Tamaudhu yani ni akhdhu wad'in muayyan, ni nafasi unaojiweka kabla ya dhihiri imamu. Akisha kudhihiri imamu, hakuna nafasi tena ya kutoka kwenye timu hii kuingia kwenye timu ile, kwa ibara nyingine. Kwa hivyo pana haja sana ya kujiandaa sisi na kutukua nafasi, imamu akidhihiri atukute katika nafasi yake, sio tungoje baada ya kudhihiri imamu ndio tuanze kujipanga katika nafasi anayotutaka. La, ni ndio maana la tauba kwa maneno ya huyu mmoja katika baadhi ya ulama. Yani anayejiweka katika nafasi ambayo nafasi ile leo lau imamu adhihiri itakuwa ni nafasi dhidi ya imamu, baada ya kudhihiri hawezi tena kujiondoa kwenye nafasi ile. Na anayechukua nafasi kuanzia sasa, ambao lau imamu atadhihiri sasa hivi, nafasi ile ndio itakuwa nafasi anayoitaka yeye, basi huyo yuko salama. Hii ni yamaanisha nini? Hii yamaanisha ni lazima tujiweke mapema katika mauqi'u salihin. Na kujiweka katika mauqi'i salihin ni kuanza jihadi ndani ya nafsi zetu kabla ya kuingia kwenye jihadi itakayokuongozwa na Imamu Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo yule anayeshinda anabadilika, anakuwa ni unsuru salah, anaingia katika jamii ya ibadi ya salihun. Hawa wanakuwa wastahiki kuamkuliwa ni khulafaullah. Hawa ndio wanaokuwa khulafaullah walioilinda amana. Amana ni ipi? Ndio naja kuifasiri kwa uzuri. Akili. Hii akili aliyotupa Mungu. Amana ni ipi? Ruh, nafkhatun min ruh. Amana ni ipi? Dhamir, majeshi ya akili haya. Dhamiri ni ipi? Ni ile la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Maulama wa akhlaq wanaita dhamir. Dhamiri ni mahkama ameingiza Mwenyezi Mungu ndani ya maumbile ya kila mwanadamu kabla hajapelekwa kwenye hizi mahkama za watu na za kisheria. Hii ya kuhukumu wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Ukijipa nafasi tu, ukiisikiliza utaisikia. Haina wakili. Kadhi ni wewe mwenyewe, mshtakiwa ni wewe na mshtaki ni wewe. Hakuna dhulma ndani, huwezi kujidanganya. Pale unapotoka wewe ukaamka asubuhi kwa wakati na pengine kabla ya wakati, ukaswali salati al-layl, ukaswali swala ya alfajiri, ukasoma kama alivyotuambia Imamu Zainul Abidin alayhi salam, walau 50 aya
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
la Muhammad. Imamu asema hii Qur'ani ni store ya elimu, inahitajika kwa kila Muislamu kila siku aipitie store hii, japokuwa aya ngapi? 50 kwa siku, japokuwa haddul adna, kiwango cha chini sana, usikose aya 50 kwa siku. Uswali alfajiri ukasoma aya zako, ukamaliza mapema, ukanywa chai, ukatoka ukaenda kazini wakati wa dhuhuri, yani ikapita siku ile mpaka usiku, na pengine ukasaidia watu, ukamsaidia yule, ukamwona mzee pale ukamsaidia, ukafanya mambo ya khairat. Unaporudi nyumbani siku ile unasikia kitu gani ndani ya nafsi yako? Waweza kuielezea ile raha kila ukikumbuka kwamba mimi leo nimeswali salatul layl, mimi leo nimeswali sala ya alfajiri kwa wakati, mimi leo nimesoma aya zangu 50, mimi leo nimemsaidia fulani, mimi leo nimefanya wema fulani, mimi leo nimechangia katika mambo mazuri fulani, mimi mpaka mwisho hisabu. Unasikia raha nafsia. Ile ni dhamir inakufurahisha. Kinyume chake, panapotokea makosa, pengine tuwe na rafiki yako ulikuwa katika hali ya kihasira, pengine hukuamka sawa, katika maneno ya kawaida ukatoka timing, ukainua sauti na pengine mpaka mkateta. Baadaye unapotulia wasikia kitu cha kuuma, cha kuuliza, wewe umefanya nini leo? Wewe ilikuwaje ukamtusi fulani? Ilikuwaje leo ukafanya jambo fulani? Inakulaumu. Na ndio ile wala uqsimu bin nafsil lawama. Hii ni mahakama hii yajiunga na akili na zinginezo ambazo sitaki kuzieleza. Ningewanasihi haya mambo nimeyasherehe kwa urefu katika tafsiri ya Suratu Tin, katika ile laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Kuna darasa ndefu nimeeleza haya majeshi yaliyoko ndani ya mwanadamu. Hapa nataka kusimama tu kwenye vipindi. Sasa wakati unapoilinda akili, ukalinda maumbile yako safi aliyokupa Mwenyezi Mungu, ile fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, ukailinda dhamiri yako, mahakama yako waisikiliza, kwa sababu ukiipuza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nayo inalala. Inafika wakati unafanya zaidi ya yale mara 10 na hata usingizi haukupotei wala lafa. Yule anakuwa sawa ameingia katika kasawa, ile inaitwa qasat qulubuhum, hatari, maradhi makubwa haya. Sasa ukiweza kuzilinda hizi, unakuwa umelinda amana, umestahiki kuwa khalifa. Wewe unakuwa ni katika ibadi ya salihun wanaotekeleza malengo. Wale waliochukuliwa na nafsi zao na hawa zao wakalalia upande wa mwili, waliyadhu billah, wale ndio wanaoingia katika unsurul fasad na wabadilika kuwa ni mufsiduna fil ardh. Wale wale malaika walionena yasfikuna ad-dimaa hawa, na utakuja kuwaona katika uwanda wa Karbala walikuwa salihuna ni kina nani na mufsiduna ni kina nani, ambao waliweza kuimwaga damu ile walioizungumza malaika. Haya ndio maana ya as-salahu wal fasad. Nikitaka kuenda ndani zaidi, ndugu zangu, kidogo turudi kwa wataalamu wa lugha ya Kiarabu. Utanisamehe kidogo niingie kwenye elimu, alafu nitarudi tutaelewana.
Wasemaje kuhusu neno salah? Nini maana ya salah? Na wasemaje kuhusu neno fasad? Nini maana ya fasad? Tafsiri za wanalugha katika kuyafasiri maneno haya mawili zina mchango mkubwa katika kukufahamisha wewe binadamu kama khalifa, na katika kukufahamisha wewe binadamu jinsi ya kuilinda amana uliopewa na Mwenyezi Mungu katika ile aya tuliyoisoma. Wasema as-salahu wal-islah katika lugha ni at-taghayyuru ila istiqamati al-hal. Kidogo nirudi katika nadharia za utabibu. Wasema kuna tabia kwa mwanadamu ni maumbile, kuna na tabia kwa mwanadamu ni za kuja kwa juu, si maumbile. Siha, afya ni maumbile. Hakuna mtu anaenda kwa daktari akasema siku hizi niko na siha, siku hizi siumi na kitwa wala sishikwi na homa wala niko sawa, niko healthy yani. Sasa waonaje daktari? Hakuna anayekwenda kuuliza mambo haya. Na ndio wataalamu wa filosofi wanena kullu ma huwa tabi'i yanqati'u su'alu anhu bilima, kila jambo la maumbile halina nafasi ya kuulizwa kwa nini. Ndio maana ya maneno haya, haliulizwi kwa nini, halitafutiwi sababu. Huwezi kwenda mimi siku hizi nala asubuhi, nala mtana, yani naweza kula vipi daktari, kuna tatizo? La, hayo ni maumbile. Ukiwa umeshindwa kula ndio utakuja kwangu. Kwa hivyo kutoweza kula ndiyo hali ambayo si ya kimaumbile. Maradhi ndiyo hali ambayo si ya kimaumbile. Kwa hivyo unapopatikana na maradhi jiulize kwa nini. Unapokuwa katika afya usijiulize kwa nini. Sasa salah, wataalamu wa lugha wasema ni mabadiliko yanayofanywa kukiregesha kitu katika hali yake ya maumbile ya istiqama. Kwa hivyo ni maana kunapokuja salah, kunakuwa kitu kimeondoshwa kwenye maumbile yake. Na fasad wanasema katika lugha ni kinyume cha salah, yani ni mabadiliko yanayopatikana kukiondosha kitu katika hali yake ya maumbile kukipeleka katika hali ambayo si ya maumbile. Sasa mwanadamu, tukifahamu maana hizi mbili za salah na fasad, anapokuwa ni mwanadamu alivyomuumba Mungu ni khalifa. Mwanadamu anapokuwa ni mwanadamu alivyomuumba Mungu, ana akili yake aitumia, ana dhamiri yake aitumia, majeshi aliyopewa na Mungu ambayo ni amana ataka ayalinde, ayatumia majeshi haya, huyo anaambiwa ni insanun salih, ni mwanadamu uko katika maumbile yake safi alivyomuumba Mwenyezi Mungu. Lakini jana niliwaambia masala ya kuingia virus. Kunapoingia hizi shahawati za nafsi, kukajitokeza sifa mbaya kwa mwanadamu, ndipo kunapopenyeza fasadi. Na fasadi ikipenyeza kwa mwanadamu inamuondosha mwanadamu katika hali yake ya kimaumbile, inampeleka katika hali nyingine. Si mwaisoma ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
atuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa pale kinapotoka kwenye matumbo ya mamake kinatoka katika maumbile safi halisi aliyoyataka Mwenyezi Mungu ya kuwa khalifa na kubeba amana katika hii ardhi. Msafi kijana. Fa abawahu. Baada ya pale inategemea baba na mama na mazingira. Baba na mama hapa ni kwa maana ya malezi kwa jumla. Fa abawahu Imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Ima watamtoa katika maumbile ya kwenda kwa Mungu, watamuingiza katika Uyahudi ama katika Ukristo ama katika Umajusi au mpaka mwisho. Yani watayaharibu, watayachafua maumbile. Sasa sisi vita vya nafsi tulivyonazo ndani, kwa maana hii twapigana katika kuhakikisha kubaki katika hali yetu ya maumbile, fasadi isiingie. Haya mambo ni magumu ndugu zangu, lakini matatizo yetu ya kijamii yako hapa. Sikilizana kwa makini. Kuna maradhi, alhamdulillah tuna hospitali nyingi sisi. Sijui hapa Dar es Salaam kuna hospitali ngapi za serikali na za private, madaktari kila aina, wa maradhi kila aina, lakini hatuna madaktari wa nafsi. Waqi'an hatuna madaktari wa nafsi. Na nikizungumza madaktari wa nafsi hapa sizungumzi madaktari wa maana ya saikolojia inayozungumzwa kule hospitalini, wa nafsi kwa maana hii. Kuna watu kulingana na uwezo wao, kuna watu kila mwaka wanakwenda kufanya checking mwili mzima, kila kitu atizama, akapatiwa ripoti yake kwamba yeye uko sawa, yani maumbile yako hayajachefuka. Nani katika sisi afanya checking ya nafsi yake? Nani? Na ni nani katika sisi awezao peke yake kufanya checking yeye? Kwa sababu wakati wa mwili wewe ukai wewe peke yako, uenda kwa nani? Kwa mutakhasis, sio specialist wa mambo yale. Tunao ma specialist wa maradhi haya. Mtu akafanyiwa scan nafsi yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haya ni maradhi ndugu zangu. Ningewaomba mkipata nafasi, sijui kama kwa Kiingereza kimeandikwa hiki kitabu, lakini kimefasiriwa kwa Kiswahili. Kuna kitabu kimeandikwa na mmoja katika maulama wa Kiirani anaitwa Sheikh Muhammad Rey Shehri. Kiarabu anakiita Mabani al-Ma'rifa. Kwa wale wanafunzi wanaosoma Kiarabu, lugha ya Kiarabu kinaitwa Mabani al-Ma'rifa. Kimefasiriwa hapa Dar es Salaam, nafikiri na Al-Itra. Kwa Kiswahili kinaitwa Misingi ya Maarifa. Misingi ya Maarifa. Kikubwa kitabu, kiko na zaidi ya kurasa 300, kinakimbilia 400 cha Kiswahili. Ningeomba tu mwende mkaisome chapter anayoita Amradhul Qulub fil Quran, maradhi ya moyo, si moyo ule. Kalbi katika Qur'ani inakusudiwa nini? Mara nyingine inakusudiwa nafsi, si maradhi ya moyo yale tunaenda kwa madaktari. Ni maradhi ya moyo kwa maana amradhu nafs, ambao Mwenyezi Mungu anatuambia fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Mwenyezi Mungu ameyaita maradhi, maradhi ya nafsi ni maradhi yanataka tabibu na yana majina kama vile haya. Sisi tuna maradhi ya presha, tuna maradhi ya sukari, tuna alsa, sio? Tuna kila aina ya maradhi. Pia katika nafsi kuna maradhi yake, kuna maradhu rain, kuna maradhu zaigh, kuna maradhu alqaswa. Yote yako katika Qur'ani. Bal rana ala qulubihim, haya inaitwa maradhu rain. Katika Qur'ani kuna maradhi falamma zaghu azaghahumullah, haya inaitwa maradhu zaigh. Na kuna maradhi yanaitwa qasat qulubuhum fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, qasawatul qalb, maradhu tab', ile tabaa Allahu ala qulubihim. Ameyahisabu, ningependa ndio yasome, na ameyaeleza kila maradhi yanaleta nini kwa mwanadamu, yanasababishwa na nini, yanatibiwa vipi. Ameyazungumza Sheikh Muhammad Rey Shahri. Lakini sasa yataka kujirudia haya. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Muhasabatu nafs si kuhisabu kama kuhisabu pesa. Muhasabatu nafs yani ni murajaa, ni kujirudia. Niko sawa? Mzima mimi? Sijaingiwa na maradhi? Sijaingiwa na hasad? Sijaingiwa na hikdi na chuki za kutukia wenzangu? Sijaingiwa na maradhi ya tamaa? Sijaingiwa na maradhi ya ubakhili? Sijaingiwa amradhi tele hizi. Sasa hizi ndio zile virus zinazoingia. Hizi zikiingia ndio zinaanza kutengeneza ndani ya mwili wako jeshi la kusimamisha fasadi ndani ya mwili. Kwa nini mafikiri mkiwaona hawa watawala madhalimu leo duniani wanapodhulumu, wanaponyanyasa, wanapomwaga damu, nyuma ya matendo yale kuna mbegu gani ziliingia katika akili zao? Utakuta walianza na tamaa, kutoshiba, kila anachotaka. Na nafsi ina shida moja, nafsi yanenepa, haishibi. Kila ukiipatia yaitisha, kila ukiipatia yafanya nini? Yaitisha. Huwezi kusema wata niipe kwamba niikomeshe, kama nadharia zinazozungumzwa magharibi leo kwamba la, ukitaka kusimamisha haya maasia na nini, wache watu wafanye wafanye, alafu wao wenyewe watachoka. Sio nadharia zilizoko magharibi hizi za freedom na nini, kwamba leo wakaweka mabichi watu watembee uchi, kuna maklabu ya kuingia uchi, wasema waonesheni watu waone vitu hivi waone, kisha kila mtu atarudi atatulia. Shida nyinyi waweka na njaa, watawasumbua kila siku. Huyo amefahamu makosa nafsi ya mwanadamu. Lau kana libni adama wadiyan min dhahabin labtagha thaniya, lau mwanadamu ana nyangwa ya dhahabu atataka ya pili, akipata ya pili labtagha thalitha, sema ataka ya tatu. Wala yamlau jawfa ibni adama illa turab. Ndio ule mwenye Burda akanena, wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mdogo, ukimwata aendelee kunyonya kwa mamake ataendelea mpaka amemea ndevu. Lakini wa in taftimhu, unajua mara nyingine katika kufasiri lugha ya Kiarabu huwa raha yake ni tumie lugha ya nyumbani, kwa sababu ndio utayapatia tafsiri yake haya maneno sawa sawa. Ukimwamsa, sisi munena namna hiyo, wa in taftimhu yamfatimi, yani ukimwamsa, sio ukimwachisha. Kumwamsa ni kama kitu kimeshika kwa gamu, kisha ukakivuta ukakiona chawata mpaka pap chaondoka, sio? Tunasema kuamsa. Wa in taftimhu yamfatimi, ukimwamsa atawata, yani naye ataipuka mahala kama pale. Kwa hivyo nafsi ni lazima uikataze, ndio utaweza kuicontrol. Sasa mamlaka ya salah na mamlaka ya fasad, ndugu zangu, wazee wangu, yaanza wapi? Hapa kwenye aljihadul akbar. Kisha ndipo kunapokuja daurul anbiya wa daurul aimma wa daurul ulama. Kisoma tarikhi ya kuanzia nyuma, ndipo utawapata mitume wote wamekuja katika kumsaidia mwanadamu ambaye ni khalifa katika mapambano yake haya ya kusimamisha salah na kuondosha nini? Fasadi. Wapo walofaulu kwa maana ya dhurufu zilikubali, na wapo ambao dhurufu hazikuwakubali. Na huu ni msingi muhimu sana. Leo wengi katika sisi tunakuwa na maswali mengi. Mfano, mtu leo aja kukuuliza kwa nini imamu fulani wenu nyinyi wenye itikadi ya maimamu wa Ahlul Bait, yani nyinyi Mashia, kwa nini imamu wenu alikubali kufanya kazi chini ya utawala wa wengine? Kwa nini imamu wenu alikubali kuingia katika musalaha na wengine?
Kwa nini imamu wenu mwingine alipigana? Lakini lau huyu atarudi asome harakatun nubuwati wal anbiya, hatujapata maswali. Kwa nini Nabii Allah Yusuf alifanya kazi chini ya utawala wa Firauni alikuwa kwa wakati ule? Watu hawajajiuliza swala hili. Nabii Allah Yusuf alipokwenda Masri, hakuwa yeye ndiyo rasu daula, hakuwa yeye ndiyo mfalme, bali yeye alikuwa ni waziri katika serikali ya mfalme aliyoko wakati ule. Sitaki kujua alikuwa ni mtu mwema ama si mwema. Taban alikuwa ni mtu mzuri, ni katika ibadi ya salihun. Lakini ninachotaka mimi mtume, wewe wauliza imamu, mtume ametukua wizara, ametukua wadhifa katika serikali ambayo anayoitawali juu yake si mtume, ni mtu wa kawaida. Kuna mitume wamefanya haraka hawakufika kwenye utawala, hata hawakupata watu saba. Kwa hivyo mashruu ya salah kwao ya kuleta salah haikuwafikiwa kwa sababu hakuwa na watu wa kumsikiliza, hakukuwa na mazingira, sio upungufu kwake. Baadhi yao wakauawa, na Mungu ikawa mara kwa mara aleta nguvu nyingine. Nabii Allahi Adam, Nabii Allahi Nuh, Nabii Allahi Ibrahim, Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Isa, mpaka ikaja wahesabu mitume wote. Hii yote tuweza kuiamkua ni harakatul islah, ni haraka, ni movement, utaita ni thaura, ni kila kitu cha kuja kuhakikisha kila wakati kumregesha mwanadamu kwenye line, kumregesha mwanadamu, kumkumbusha wewe ni khalifa, wewe umepewa amana, wewe wataka uhifadhi maisha wewe. Na huku upande wa pili kuna Iblis, upande wa pili kuna Iblis, kuna kina Hamana, kuna kina Firaun, kuna kina Abu Jahli, kuna kina Abu Lahbi, kuna kina Yazid ibn Muawiya, kuna sasa hisabu. Hawa nao wako katika jeshi la Iblis kuhakikisha watakuja kusimamisha utawala wa nini? Wa fasad. Na hapa ndipo penye mtihani, mpaka ikafika harakatul islah kwa mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa hapa kwa mtume mimi sitaki kuingia leo. Hapa nataka nipaanze kesho. Nataka nizungumze harakatul islah ya bwana mtume na ililenga misingi gani? Alafu baada yake harakatul islah ya al-Imamu Ali alayhi salam na ililenga misingi gani? Alafu baada yake harakatul islah ya al-Imamu al-Hasan alayhi salam na ililenga misingi gani? Alafu baada yake tuingie katika harakatul islah fi thawra al-Husainiyya alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha tuunganishe baina misingi ya islah ya anbiya wote min Adam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuiunganishe na misingi ya islah ya maimamu watatu. Sitaki kwenda mbele leo mara hii, ya Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib wal Imam al-Hasan wal Imam al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha tuiangalie misingi hii, je, inaweza kuwa ni suluhisho kwa mwanadamu wa karne ya 21 ambaye ni khalifa na amebeba amana, au haiwezi kuwa ni suluhisho? Je, huyu mwanadamu anayeishi karne ya 21 ndiye yule yule khalifa ama siye? Ndiye yule yule aliyebebeshwa amana ama siye? Na je, maumbile yake ya akili na nafsi na mivutano ni ile ile ama imebadilika ni mingine? Na je, kuna nafasi ya kupenyeza Imam Hussein hapo ama hamna? Hapa ndipo nataka kuunganisha mazungumzo yangu ambayo tutayaanza kesho kwenye harakatul islah ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam wal aimma ba'dahu alayhimus salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sitaendelea leo zaidi ya hapa.
Nitasimama na naamini kwamba kesho insha Allah tutakuwa twazungua sasa chapter, twaja moja kwa moja katika mada yetu kwa siku 4 zilizobaki, ikiwa Mungu atatupa uhai na uzima na taufiki insha Allahu taala. Kabla sijateremka katika mimbar, kuna maombi mawili. Ombi la kwanza ni dua ambayo tuliombwa jana kwa yule mwenzetu ambaye alipatikana na ugonjwa wa ghafla na ukamwathiri. Wataka tutabaruk na majlis kama hizi za al-Imam al-Hussein alayhi salam, na bilkhusus leo tuko katika siku ya Muslim ibn Aqil ambaye ni kiungo katika haya tunaoizungumza na ambaye alimalizwa kinyama kama mnavyoelewa jinsi walivyomfanya katika ile ile yasfiku dimaa. Iangalieni damu ya Muslim ilivyomwagwa na namna alivyokejeliwa katika miji mitakatifu, miji ya mitume na miji ya watu wema. Tutabaruk na damu ya Muslim ibn Aqil na tutabaruk na al-Imam al-Hussein na wajukuu zake. Tumsomee Fatiha huyu mgonjwa, na vile vile wale ambao wamesimamisha majlis kama hizi na sisi sote tulioshiriki, wale waliotutangulia katika Darul Akhira, Mwenyezi Mungu awarahamu na Mwenyezi Mungu awapelekee nuru ya Karbala katika kaburi zao. Na vile vile namaliza na shekhe wetu Sheikh Abdullahi Nasir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuunge na ampe afya insha Allahu Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu si miujiza wala si mambo makubwa, pengine mwakani aje awe akitembea mwenyewe. Yeye atuambia haji tena, lakini sitomwambia insha Allah mwakani Mwenyezi Mungu atakupa miguu yako kamili utembee, uwe uje utufaidishe katika maisha yetu. Nia hii tuisome Suratul Fatiha wa qablaha salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma